From Nairobi streets to hope, Martha Njoki and Mercy Karimi's remarkable recovery journey has been so good. So Martha Njoki and Mercy Karimi were once among those living on the streets of Nairobi, neglected, rejected, and struggling to find a way out. Today, their story is becoming one of hope, compassion, and second chances. The two women were rescued from the streets by Geoffrey Mosiria and taken to Rapid Rehabilitation Center for Addiction, where they could receive care and begin their journey toward recovery. Martha Njoki has already made a remarkable progress and successfully healed, giving hope that Mercy Karimi can achieve the same. Mercy has now spent 2 months in rehabilitation, and supporters remain hopeful that she will soon recover fully and rebuild her life just like Martha. The journey, however, requires more than treatment. It requires compassion and support from society. Those touched by their story are being encouraged to contribute clothes or where possible, help rescue people still living on the streets and connect them with rehabilitation centers across the country. Wale wananitusi kuwa hii ni kipindi cha clout chasing, sawa, let me clout chase, bora wasaidike. Hayo yalikuwa maneno ya Geoffrey Mosiria. The message is simple. Whether people call it clout chasing or not, what matters is that vulnerable people receive help, dignity, and another chance at life. For those who appreciate this work, the appeal is equal. Heartfelt pray for those involved in the rescue and rehabilitation efforts. Mother and Mercy Journeys is a reminder that sometimes one act of compassion can become the beginning of an entirely new life. Guys, kindly watch the video and don't forget to subscribe.
Unikumbushana save somewhere.
Unataka niweke ili kukumbushange?
Oi.
Nimeisave. Acha nionyeshe. Huyu dada alikuwa anakaa kwa street pale Tao. Ile base yako inaitwaje?
Sema River Road.
River Road.
Kampala, usema Kampala, Kampala, nyuma ya Kampala.
Kampala. So she's still under treatment hata vile mnamuona. She's undergoing medication na kweli ilikuwa ni uchungu sana, alikuwa amemwagiwa sanitizer kwa macho.
Hey, you know. Yeah.
Macho yake ilikuwa hali mbaya.
Very good.
Wacha nionyeshe. Ndio hiyo hapa na macho yake ndio hiyo.
Kumbambuka na sanitizer.
Ndio alimwagiwa sanitizer akienda kuomba chakula kwenye hoteli. Mbona umwagie maskini ambaye kwa street sanitizer? Niliweza kumrescue dada, nikaanza na yeye safari. Ndugu alinirequest hapo ni mrescue, kisha akipona, jamii yake, familia yake, kama mnamtizama, ndugu zake, tafadhali njoo mtembelee kwa rehab ili iweze kumsaidia kwa kuheal. She is still undergoing treatment at the rehab. Ndio huyu hapa. Na pia naomba Wakenya mnaonitizama, huyu mama ama huyu dada, ulikuwa na watoto wangapi Mercy?
Kuna watoto wanne matwins.
Watoto wanne ma twins. Wote ni twins wanne ama wawili wawili?
Wawili wawili.
Wawili wawili. Baba yao yuko?
Na wote nikueleze story yake.
So mnaona vile anapendeza. We want to restore her dignity. Ndio huyo urembo yake. Hebu mshike tutembee.
Hebu onyeshe.
Ndio hiyo. Ndio mrembo. She's healing. Unabanjuka? She's healing. She's undergoing treatment at Rabbit Rehabilitation Center for Addictions. Na ni mwanadada ambaye naomba Mungu aliye mbinguni, Mungu aliye mkuu aweze kushuka, aweze kumponya kabisa. Kama Martha Njoki. Martha Njoki ndio huyo hapa hapa hapa, pum pum.
Hi guys.
Huyo alikuwa sweet family, huyo alikuwa mbaya zaidi, alipona.
Yeah. Zaidi.
Huyu ni Martha Njoki na Martha Njoki ndiye anammentor sasa. Martha Njoki.
Na ni kwa sababu ya nani? Ya babange ndio hivyo niko. Na nyi wananchi muweze kushika company, unaona kazi yenye anafanya ndio aweze kuinua watu wengi.
Unaona huyu sasa?
Hi guys.
Bandisha Mungu wangu.
Unataka kuambia nini Mercy watu?
Nawaambia Mungu Anabadilisha.
Hebu ongea kwa sauti.
Badilisha Mungu wangu maisha yetu yawe.
Hata Martha Njoki alikuwa anasema, "Oh Jesus. Hallelujah."
Hallelujah.
Hata yeye alikuwa anaongea hivyo. Kumbe Mungu anakuanga na nyinyi. Ukiona unaita jina la Mungu, Mungu yuko na wewe.
Na watu waitwe Mungu, wasinde kuitwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Angalia hapa watu ukiwaongelesha kwa hii kamera.
Kwa majina naitwa Mercy, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ya, nimekombolewa. Damu ya Yesu Kristo itusamehe dhambi zetu za kila wakati. Ndio.
So saa hii unaendelea aje? Unakaa nje tena?
Niko poa, ni kazi sasa hapo kwingine sinijitembeze na kufanya kazi.
Lakini saa hizi unaishi kwa street. Maisha iko aje kwa nyumba na street?
Maisha yako poa.
Ulikuwa unakaa na kina nani pale tao?
Huyu Nyawawa ndio best yangu.
Nani?
Nyawawa.
Nyawawa. Ule dem.
Anaitwa Nyawawa.
Nyako.
Utengeneze hivi.
Nyako Beatrice Nyawawa.
Na ulikuwa na boyfriend?
Boyfriend sikuambia alishutiwa na makarao but tukumuona hata kwa mazishi tuliitisha.
Beno.
Wazazi wakasema wakuletewa hata maiti yake. Story ikafunikiwa ikafanywa corruption, Kenya corruption. Niko. Mimi nilijisindia tu watoto. But wazazi tunaongea.
Lakini watoto wako sawa.
Kwa poa.
Nitataka kutembea na wewe safari. Nitakusaidia hadi pale utakapopona kama Martha Njoki. Alafu tutafute nyumbani, tujue kwenu ni wapi, mahali umezaliwa huko Meru. Ndugu zetu wa Meru, hebu ongelesha Kimeru waambie uko wapi.
Mbu itu Kasarani, witoka Waskari. Nate bure.
Nani alikuleta hapa?
Ni Mosiria.
Mosiria. Unataka kuambia nini Mosiria?
Mosiria na Mungu. Tenda vema nenda sa.
Zako.
Malipo ni hapa hapa. Mavuno yako utayavuna kulingana vile
Duniani. Nilipanda.
Mimi nami nayavuna kulingana yale nilipanda. Ama vile nilipandia hawa. Tenda vema nenda zako. Utavuna kulingana ya vile.
Wakati nilimpata alikuwa mkali zaidi kwa sababu alikuwa hali mbaya. Angalia, alikuwa amemwagiwa sanitizer kwa macho. Ndio huyu hapa.
Ukanipata na kamuka.
Na alikuwa anachana mogoka, si mira.
Afadhali ungetoa kamuka uonyeshe watu vile nachananga, at least wanielewe.
Uone venye ulikuwa. Lakini sasa utaenda kuchana.
But ni vizuri.
Video huyu hapa, huyu mnaona huyu wa mafurumba, mafuru.
Ndio mimi, ndio mimi.
Ndio huyu hapa. Huyu hapa pia. Huyu ndio huyu.
Tunatoka mbali. Unaona tunatoka mbali. Angalia. Mimi mwenyewe haujui wewe. Uliniona?
Huyu ndio huyu. Ndio huyu hapa, huyu nilimtoa kwa street pia.
Ndio mimi hapa.
Nataka muone video yake, ndio hii. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Yaani waamini huyu ni wewe?
Ndio mimi ama ni mimi? Nina Bwana akubariki sana kwa kutushikilia hivyo, umetushikilia
Akisema atakubariki.
Yaani huyu ni Martha Njoki.
Atakayezuia, yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
mpaka ukakosa kwenda makazi zako, ulikuwa unatushughulikia mpaka unajisahau ama
Mpaka
Sema
ulikuwa
wanajisahau lakini yenu.
atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Hebu huyo ameanza kuimba akishukuru Mungu. Hebu anza tena.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Takubariki, hakuna atakayezuia. Ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Mipango yake ya ajabu tena ina wawili, aliwapa Adamu na Hawa, maana yeye ndiye mwenye haki.
Ajabu.
Ndiye mwenye haki aliwapatia kweli, si unaona amenipa.
Hawa ni watu wangu. Unajua mimi ni patron wa mama.
Na ndio huyu yametushikilia.
Wamama hawezi teseka Kenya hii nikiwa. Kina dada hawatateseka Kenya hii nikiwa. Watoto hawatateseka Kenya hii nikiwa. Na Vulnerable members, Vulnerable group hawatateseka nikiwa. Vulnerable group ni boy child. Maboy child. So saa hii
Na Mungu akushikilie hivyo hivyo auweze kuinua wengi.
watu wangapi wako hapo Ken? Niwape story ya huyo.
Wako 2.8.
Kwa wale ambao mnanitizama 2.8, naomba mfanye screen recording na mshare hii video, inaweza inspire someone. Tafadhali chukua simu nyingine kama huwezi fanya screen recording, ushare na urekodi. Kuja champe. Masi.
Hujamaliziwa bado kuja.
Nataka niambie wa Kenya, I want people to appreciate you and support you and pray for you. So, nataka kuelezea story yako mahali tumetoana.
Mimi nilikuwa nimeingia pale tao.
Kampala.
Ken, anza kuchukua hiyo document. Aha. Mko ready? Nyaka kwa wapi? Nyaka ameingia live. Uko ready?
Yes.
Yes, kwa wale mnanitizama leo usiku, fanya screen recording. Kama unatumia iPhone kama yangu, unaingia hapo chini una record screen na unyamaze na upatie mtu ama ufanye screen recording na simu nyingine. Huyu anaitwa Mercy Karimi. Nilimpata pale Casino, ile hospitali ya Casino hapo kwa downtown Kampala hapo.
Kampala.
Na mimi sikuwa namjua. Nilienda kuangaliwa macho, nilikuwa na macho ilikuwa na discharge. Nikiwa nimeenda pale, na pia kulikuwa na complaint nilipokea kutoka kwa one of our facilities iko pale chini. Nikasema niingie Casino ndio niende kuonekana kwa daktari na pia niende Mbagathi. Kisha nikapigiwa simu, nikaambiwa, yani si kupigiwa simu.
Kaka
Kisha nikaambiwa na wananchi, Mosiria, vile ulisaidia Champe ambaye ndio huyu anaitwa Martha Njoki ambaye alikuwa kwa street, saidia huyu pia.
Ndio mimi hapa.
So nikaenda pale, alikuwa mkali, alikuwa amekula viti yake. Ndio huyu hapa.
amesema
Alikuwa amechonga. Ndio huyu.
Nairo wameamuka na ile kamundomo na piganga. Ni Nairo tupige kwanza kamundomo tena. Ni Nairo hapa tu, hapa Kempinski Hotel.
Huyu hawezi tupanga. Nataka wanaume wawili watapeka side nyingine, wawili hapa. Sasa nataka tushike mweke ndani. Yeah. Weka hiyo huko ndani.
Siku nyingi sana.
Siku nyingi mmenitafuta.
Sile wakasema
Leo ndio siku ya Mungu.
venye
Leo ndio siku ya Mungu nimefika.
kuna mwingi
Leo ikiwa ni tarehe 11. Leo ni 12. Yes, leo ikiwa tarehe 12 mwezi wa 6.
Na leo ni tarehe 12.
Nimepatana huyu dada kupitia kwa wananchi ambao wamesema kuna mwanadada anahitaji asaidiwe.
So ni miezi 2.
Wanamuita Mware. Naitwa Mware? Masi. Unaitwa nani? Masi nani?
Masi.
Masi nani jina ya pili?
Karemi.
Karemi, nyumbani ni wapi?
Meru Town.
Meru. So huyu ni Mercy Karimi kutoka Meru. Mimi sikuwa namjua. Lakini kwa sababu huu mwezi sija rescue mtu yeyote, na fungu la 10 ile ninasema yangu iendi kanisa inaenda kwa hawa watu, nimeletwa kwa huyu na ni Mungu amepanga. Na hii si PR, hawa ni wananchi. Unaweza onyesha hiyo video wananchi. Hawa ni wananchi. Wananchi ndio wameni reach out, wameniambia ni rescue huyu dada. Yako. Saa leo nataka ni kurescue. Tunataka tuanze hii safari ya Karemi.
Zima hiyo kelele.
Na nataka enda angaliwe macho kwanza, apewe dawa ya macho. Na ni uchungu sana mama kama huyu anaenda kuomba chakula mahali anapita na mwagia yeye sanitizer kwa macho, kwa sababu hii ni sanitizer imeumiza yeye macho. Huyu mama anateseka, analala hapa nje, anaumia.
Ile ya maji.
Umeishi kwa street miaka ngapi?
Tangu COVID-19 ingie Nairobi ifungwe, si ndio tulikuwa tumetolewa wakati ya Ruto wa kura, line ikachukuliwa akapatiwa.
So
Oh, tangu
nimeweka video yake kwa wall. Nimeweka video yake kwa wall yangu hapo, wale wenye mtataka kuwatch mtaiwatch hapo. But nimemrescue dada, tunaendelea na matibabu. Leo ni mwezi wa pili, nimesema ni wa brief, watu waseme kwamba nilimficha wapi. Ako Rabbit. Tuingie hivi ndani ndio watu wajue kwamba tuko Rabbit Rehabilitation Center for Addiction.
Na bado wako wenye wako na ugonjwa hapa, tuwalete hapa.
Karemi wangu. Leo Karemi, mnaona ni American High. Msichana ni American High.
Black America, Black White America.
Black America.
Akina Miriam Makeba.
Oh, kina Miriam?
Makeba, si
Miriam Makeba.
Hebu waambie.
sema hivi.
Wewe huyu White America, Black American Height, American Height. Mercy Karimi Mumeru kutoka pale mlima ya Laikipia?
Laikipia. Timau Mbuzizi, Laikipia kwa mlima ya Mount
Oh, Laikipia kwa mlima, lakini wewe unakaa pale Mount Kenya. Sema Aleki.
Kenya Freezing.
Mzuri sana Alex. Uko fiti? Sasa kaka. So, hapa tulimleta Rapid Rehabilitation Center, anaendelea kutibiwa. Na kama uko na ndugu na dada yako ambaye ako na shida ya addiction, namba ndio hii. Wacha wakuje hivi hata pia tu support Rapid kidogo. Namba ya Rapid ndio hii, ni 07 06 734 928, 07. 0.